Yale ambayo anayo. Kwa nini tumefanya hivi? Na kwa nini tuko hapa? Na kwa nini michezo hii ifanyike? Nataka tujue kusudi lake. Kabla ya kuja hapa Dar es Salaam nilikuwa Kilimanjaro, na Mungu aliweka ndani yangu mzigo na wazo kwa ajili ya watu wa bodaboda. Niliona thamani yao, na mikutano yangu hata ile ya Kilimanjaro mingi ya hapa, wasafirishaji wakubwa wa watu ni watu wa bodaboda. Lakini pia niliangalia kipindi hicho, sijui sasa hivi kama inaendelea sana, lakini kipindi hicho kulikuwa na ajali nyingi sana. Ndio Mungu akaweka mzigo ndani yangu kwamba lazima tuwasaidie bodaboda. Sio tu kuwasaidia vitu vingine, cha kwanza ni maombi, kwa sababu maisha yako ni ya thamani kuliko unavyofikiria. Na kabla ya maombi kuwafanyia pale Kilimanjaro, nilikuwa na kongamano kubwa la bodaboda. Kongamano sio la mpira tena, ilikuwa ni bodaboda, kongamano la kuwaombea. Walipita na bodaboda zao zote, nikazipaka mafuta ziende zikafanikiwe, na lilifanikiwa, lilikuwa la baraka sana, na bodaboda wengi walishukuru. Kwa nini? Mambo mengi unapoendelea katika maisha yako kama msafirishaji watu, unabeba watu wa aina nyingi, wengine huwajui, mwingine hujui ametoka wapi, mwingine hujui ana mkosi au hana mkosi, lakini umembeba. Unaweza kuwa uko salama wewe, lakini uliyembeba anaweza kawa sio mtu salama. Tumesha kuwepo na bodaboda wakabeba mpaka majini. Nafikiri mmewahi kusikia hiyo. Haihitaji bunduki, haihitaji kiboko, inahitaji upako. Haleluya! Na neno la Mungu ndio litakusaidia wewe kuwa baraka kila mahali. Wewe ni msafirishaji. Amezungumza hapa kiongozi wetu, mkurugenzi wa EFL. Mnafanya kazi ya baraka na kazi njema mno. Sasa tukiwa tunaendelea na hilo wazo la kuwaombea bodaboda, kuambia uthamani wao, kwa sababu unapoendesha pikipiki kwanza, ukiona mtu ana michezo mingi hajajua thamani yake. Lakini kwanza lazima utambue thamani yako, pili lazima utambue thamani ya familia yako uliyoiacha nyumbani. Naongea kwa haraka kidogo kwa sababu nataka tukimaliza hapa tuache mkafanye hiyo kazi ya mashindano. Na kadri tutakapoendelea na hii michezo nitakuwa na muda wa kuzungumza na nyinyi neno la Mungu na kuwabariki kila wakati. Haleluya! Na tumelifanya hili kwa lengo la kuwasaidia bodaboda tukiungana na serikali yetu na Mheshimiwa Rais wetu katika nchi hii na serikali inayosimamia taifa hili, kwamba lazima bodaboda wathaminiwe na wawe wa baraka kila mtaa, wenyewe wakijithamini na wewe nao watathaminiwa. Jithamini utathaminiwa. Mwangalie yako, mwambie jipende utapendwa, jiamini utaaminiwa, jithamini utathaminiwa, jikubali utakubalika. Haleluya! Mimi ni aposto, kwa hiyo najaribu kujizuia nisiongee muda mrefu sana, niweke tu mambo ambayo yatakusaidia. Leo tutafanya maombi machache. Mheshimiwa atakapomaliza hapa, atakapomaliza kila kitu, nitaachilia upako juu yenu, ili kila mmoja aliye na imani akashinde michezo hii kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Cha kwanza, jua tunakuthamini. Kwanza uhai wako, afya yako, uzima wako na kazi unaofanya. Cha pili, tunathamini kazi unaofanya. Napenda hili muelewe, tukiwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa. Tunathamini kazi unayoifanya na serikali pia naamini inathamini kazi unayoifanya. Ndio maana nimekupa kibali cha kufanya. Sasa mimi kama mtumishi wa Mungu nikaangalia kwa jicho ambalo Mungu amenipa kwamba lazima tuwashike mkono hawa watu. Tukaandaa michezo hii ambayo itakuwa na faida tatu. Faida ya kwanza ni ya wewe kukusaidia kiroho, kwamba uwe salama kiroho hata kwenye kazi zako. Faida ya pili Ni wewe kukusaidia kimazoezi. Bodaboda wengi wanaendesha pikipiki, lakini afya ya mazoezi hakuna wakati mwingi. Sasa mpira utawasaidia kuingia kuwa pamoja na kufanya mazoezi ya pamoja na kuwa vizuri katika viungo vyenu. Kimaandiko nitasoma andiko moja tu, Timotheo 4 mstari wa 8. Pastor Baraka atatusomea Timotheo 4 mstari wa 8. Mike 4:8.
Timotheo 4 mstari wa 8 anasema, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili
Aha. Timotheo wa kwanza. Aha. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili.
kwa faa.
Ukisoma tafsiri za mazoezi ya mwili, hiyo ni tafsiri gani? Cha kawaida. Mazoezi ya viungo vya mwili kwa faa. Mazoezi ya viungo vya mwili Mungu ameyaruhusu tuyafanye, lakini tunayafanyeje? Tunapoanzisha michezo kama hii, ina faida ya kiroho, ina faida ya kimwili, lakini pia nikasema tusifanye hivi hivi. Tutaanza na bodaboda 10. Mshindi wa kwanza atapata bodaboda 5, hiyo timu ya kwanza. Haleluya! Bodaboda 5. Mshindi wa pili bodaboda 3, washindi wa tatu bodaboda 2. Hizi ni kwa ajili ya nini? Tunajua bodaboda wengi sana wanapokuwa kwenye vikundi vyao, mnaendesha pikipiki za watu, zingine za mikataba, lakini mnapokuwa kama kundi lenu mkaamua kuwa na bodaboda 5, mmeshinda, mkaziendesha, zitazalisha na mwisho na nyinyi mtajikwamua katika maisha. Na hii michezo niseme tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, hii michezo haitaishia hapa. Tutaifungua hapa, tutaenda mikoa mingine mwakani mpaka Tanzania nzima. Tunataka wacheze michezo katika jina la Yesu. Kama ni sawa wote sema sawa sawa. Lakini tumeanza na mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kama vile ninafanya mikutano mikoa yote, nataka pia mikoani kote. Nafurahi kuona bodaboda wasiende kwenye vijio visivyo na maana. Badala ya kwenda kuvuta bangi, nenda kwenye michezo. Badala ya kwenda kwenye mambo ya uharibifu, ingia kwenye michezo. Maandiko yanasema na wapenda vijana kwa sababu wana nguvu. Sasa kijana moja kwa moja amepewa nguvu. Sasa hizi nguvu zisipopata cha kufanya, zitaanza kufanya kisichofaa. Lazima tuwatafutie vijana kitu cha kufanya. Kimojawapo ni michezo, ni kitu muhimu sana. Kwa hata kama hutapata bodaboda, utakuwa umepata nguvu ya mazoezi mazuri sana. Na hata kama hutapata bodaboda, utakuwa umefaidika kiroho kwa maneno ya busara ya kukusaidia kila mara. Sema haleluya. Kwa hiyo watu wa dini zote, watu wa kila dhehebu, hata usiye na dini, mtacheza michezo hii katika jina la Yesu. Mungu anatupenda sote, na Mungu hana dini. Mungu anasaidia watu wote. Sawa sawa, watu wa Mungu. Kwa mimi niseme hivi, mmekuwa baraka sana. Ukiacha wale wachache wanaochafua sifa ya bodaboda kwa uwizi na uharibifu, lakini kwa mimi mikutano tu ambayo naifanya hii ya hapa Tanganyika Packers, mikutano ya mikoani, nimeona bodaboda wakiwa ndio wasafirishaji wakubwa wa watu. Kwa hiyo nawathamini sana, na ndio maana nikasema nikiungana na viongozi wangu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na taifa letu, tukiungana na serikali yetu inayoendesha nchi hii, na tunaona baraka katika taifa letu, nchi yetu ikienda mbele, bodaboda hatutawaacha nyuma, tutaenda pamoja. Sema haleluya. Kwa hiyo bodaboda zetu ziko 10, lakini mwakani zitaongezeka. Mkifanya vizuri mwakani tunaweka 20. Mkifanya vizuri mwaka unaofuata 50. Haleluya. Mtu mwingine anasema kwa nini apostle ameandaa mashindano asiangeandaa mkutano wa Injili? Sisi tunafanya kazi ya jamii, kuwasaidia jamii kila eneo. Mungu awasaidie na Mungu awape mashindano mema na mashindano yaliyo salama. Na ninaomba kila mmoja endelea kutengeneza tabia yako njema na uendelee kuwa mtu ambaye ni afisa wa usafirishaji kama alivyoongea kiongozi hapa. Pigia Yesu makofi ya juu. Sema inawezekana. Wangapi wanasema sisi lazima tushinde? Naomba tusimame wote ambao ni bodaboda na wenye timu zote wanaowakilisha. Wengine naona hamjavaa jezi. Mbarikiwe sana. Mko pale.
Wengine pale. Okay, niseme hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako uliokuja nayo, tumekuwa na timu 30 za Kinondoni. Yaani Kinondoni nafikiri ndio wameingia wengi. Nafikiri nasikia wengine mpaka leo wanasema na sisi hatujapitiwa, tunahitaji. Tutaliangalia hilo baadaye. Bwana asifiwe sana. Kinondoni ziko timu 30, Temeke timu 6. Kinondoni nikisema ujipigieni makofi kama mpo. Mkuu wa wilaya yuko hapa, Mungu akubariki. Temeke tunao timu 6. Kigamboni timu 8. Ubungo timu 12. Ilala timu 10. Haleluya. Jumla ziko timu 66. Na wote tumewanunulia jezi, si sawa? Sasa tuzitumie vizuri hizo jezi. Wengine bado? Wapi bado? Wapi bado jezi? Nimenunua jezi zaidi ya timu hizi. Mpira mtapata, mwe na amani. Mnayo? Mungu awabariki sana. Sasa viatu hatukununua, inabidi mjitafutie, sawa? Mwe na amani. Lakini tuko pamoja nanyi na Mungu awabariki sana. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kusema hayo, ningeomba nitumie tu kidogo nafasi hii nimkaribishe mkuu wa wilaya, alafu atakukaribisha. Karibu mkuu wa wilaya.